Na usifikirie kwamba chakula utakuwa na hamu ya kula chakula. Wakati unapata chemo, hamu ya chakula huna, ladha ya chakula huwezi kuipata. Kwa hiyo lazima ujilazimishe, unajilazimisha. Alafu watu wengine wanaanza kusikia kichefuchefu pale pale, unaweza ukatapika, lakini lazima ujilazimishe. Hata ukitapika unakula hapo hapo. Ukitapika lazima utafute kitu kingine cha kurudishia hicho kilichotoka. Kwa hiyo hamu ya chakula utakuwa nayo muda wote utakaokuwa unapata chemo. Kwa hiyo mimi kwa miezi 8 hiyo yote nilikuwa chakula nakula kama dawa, kwa kujilazimisha, kwa kujua ni lazima nile, ni muhimu nile, kikitoka ninatafuta cha kukirudishia. Kwa hiyo chakula ni muhimu sana, inabidi mtu ujilazimishe. Na vyakula haswa vizuri ni vya kuchemsha. Tunachemsha sana vyakula. Watu wanapenda vyakula vya kukaanga na nini, lakini wakati unapata chemo hata hivyo vyakula vya kukaanga vinasababisha utumbo wako unachanganya, yani unajisikia vibaya. Kwa hiyo mimi nilikuwa sana sana michemsho. Kila kitu nilichokuwa nakula ni mchemsho, hata yai ni mchemsho, kila kitu ni mchemsho. Kwa hiyo vitu vingi ni vya kuchemsha. Kwa hiyo unapoingia kwenye chemo, inapokuingia ile dawa huisikii wala hujisikii vibaya wala nini, yani inavyoenda. Mwanzoni mimi nilikuwa sikujisikia vibaya, sikujisikia tatizo, kwa sababu wana dawa ambazo wanatanguliza kukuwekea za kuzuia matatizo yale ambayo wanayajua yanaweza yakampata mtu wa chemo. Kwa hiyo wanaziweka dawa zile za kinga, kwa mfano za kuzuia usitapike, yani kuzuia mtu kupata kichefuchefu na vitu kama hivyo, unawekewa kabla hujawekewa ile chemo. Kwa hiyo unawekewa hizo chemo. Mimi nilikuwa nawekewa kwa siku 2 hizo mfululizo, masaa 48, afu ninarudi zangu nyumbani. Wakati ninatoka kule hospitali, ukiwa pale na ukiwa unatoka una nguvu wala hujisikii vibaya. Sasa ninaporudi sasa nyumbani kukaa na lala, kesho yake sasa hata kufungua macho inakuwa ni shida. Yaani nakuwa nimechoka, unakuwa yani umechoka, una uwezi hata kuinua kitu, mkono hauinuki, inabidi ujilazimishe sasa. Unajilazimisha, ndio wanasema willpower, uwe na willpower ya kumfanya uweze kuamka. Kwa hiyo mimi nilikuwa najilazimisha naamka, angalau nitoke nje kidogo, nipate hewa, niweze kutembea kidogo, nipate nguvu kidogo. Kwa hiyo unachoka, na ilikuwa inanipata mimi kwa siku kama 3 hivi baada ya chemo. Afu hizo siku 3 kule hospitali wanakuwa wametupa dawa za kuzuia kichefuchefu na za kuzuia kutapika. Sasa zile dawa watu wengine wanasubiri wanapotapika ndio wanazimeza. Zile unatakiwa uzinywe kuzuia ili ile tatizo lisikupate. Maana linapokupata, kama nilivyosema mwanzo, kinga zako huwa zinashuka kabisa, zinaisha. Sasa ukianza kuharisha ndio kabisa kinga zile kurudi ziwe kawaida inakuwa sio rahisi. Na una wiki 2 tu za kukusaidia kurudisha kinga zako zirudi sawa sawa ili uweze kwenda kupata dozi nyingine ya chemo. Sasa hapo katikati inabidi sana ujihakikishie kwamba huumwi, hupati maambukizi ya mafua, upate maambukizi ya tumbo, kuharisha au nini, na uzuie sasa huko kuharisha na kutapika kwa kumeza hizo dawa ambazo wanakupa za siku 3. Baada ya hapo ule vizuri, ule vizuri kuhakikisha kwamba kinga zako zinakuja vizuri. Sasa kuna matatizo mengine yanaweza yakakupata. Kama mimi mwanzoni nilipata vidonda vingi sana, kuanzia yani mdomoni mpaka njia ya chakula kinachotoka, vidonda vidonda. Sasa sikujua kwamba natakiwa nirudi hospitali waende wanipe dawa. Kwa hiyo nikawa navumilia na nasukutua na maji ya chumvi, sijui nafanya nini, nikingojea nirudi tena kwenye appointment yangu inayofuata. Siku narudi kwenye appointment, midomo imechubuka, yani ni vidonda tu. Yule daktari alisikitika kweli, akaniambia, wewe ukipata shida yoyote rudi kwa daktari, hii hakutakiwa ukae na hili tatizo.
Hili tatizo utakiwa ulipolipata urudi kwa daktari. Kwa hiyo mtu unapopata madhila ya chemo, ukiona ni madhila yanayokusumbua yanakuzidi, wasiliana na yule daktari wako, atakuelekeza vizuri kitu cha kufanya. Kwa sababu mimi alinipa tu dawa ya kupaka na ya kumeza mdomoni, vile vidonda vikaisha. Yaani ile tatizo la vidonda mdomoni na nini likaisha tu baada ya siku 2. Kwa hiyo unapata matatizo madogo madogo ya hapa na pale. Sio rahisi kuelezea yote kwa undani kwamba yanakuwaje, yanakuwa hivi, yanakuwa hivi, lakini yote mimi nilichoona kilikuwa kinanisaidia sana kwenye kupambana na haya matatizo ni chakula na maji. Chakula na maji. Na maji nakunywa, nilikuwa nakunywa maji. Maji ile ya kuambiwa sijui kunywa lita 3, kunywa lita 4, sijui nini nini. Sio rahisi kwa sababu miili, maumbo tunatofautiana, ukubwa wa mwili tunatofautiana. Kwa hiyo mimi indicator yangu ya kunionyesha kwamba nimekunywa maji ya kutosha huwa naangalia mkojo, rangi ya mkojo wangu. Nikishaona mkojo una rangi imekolea, najua hapa sijanywa maji ya kutosha. Kwa hiyo naongeza maji. Nikiona mkojo umekuwa mweupe, umeelekea kwenye kupoteza rangi, najua hapa maji yako vizuri. Kwa hiyo maji, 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 maji. Maji ni muhimu sana sana wakati wa chemo, kwa sababu inasaidia pia ile chemo kufanya kazi vizuri, kwa sababu mwili wako, wanasema 75% ya mwili wako ni maji. Sasa yakiwa pungufu, hata ile dawa inapoenda huko kwenye mwili, uwezekano wa kukuzidi na kukuumiza zaidi ni mkubwa. Lakini ukiwa na maji ya kutosha ndani ya mwili, unaisaidia na yenyewe hiyo chemo iweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo kunywa maji ni muhimu, ni muhimu sana. Na chakula, nasisitiza sana chakula balance, chakula balance. Mboga, matunda na hivi vyakula vya asili haswa, hivi vya sijui watu wengine wanapenda sijui masoseji manini, yote hayo sio mazuri kwa chemo. Alafu sukari, achana na sukari kabisa. Yaani sukari na saratani ni kama vile ni mbolea, unaiwekea mbolea sasa ili ikue vizuri. Inapenda sana sukari. Kwa hiyo sukari ni kitu cha kuachana nacho, na wala hatuna umuhimu wa sukari mwilini. Sisi tumezoea, ni kama vile ni kama kilevi fulani hivi ambacho mtu ukishakizoea kuachana nacho inakuwa shida, lakini hakina umuhimu mwilini kwa sababu tunaipata sukari kwenye matunda, tunaipata sukari kwenye vyakula vyote tunavyokula. Wanga hizo zote zinaishiaga kumeng'enywa, zinakuwa sukari. Kwa hiyo mimi nashauri hata kwenye kujikinga sasa hivi, kama mtu unaweza kuacha sukari, acha sukari kabisa, yani achana na sukari.